Mheshimiwa Spika, utalii ndio unatuingizia fedha nyingi kuliko sekta yoyote katika nchi yetu. Utalii huu ambao tumepewa kama tunu na Mwenyezi Mungu, lazima tuulinde rasilimali tulizonazo, vivutio ambavyo tunavyo. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri ya kutangaza vivutio vyetu kupitia Royal Tour. Tunaona matokeo yake, watu wanakuja kuona. Hivi leo hii tukitangaza vivutio ambavyo kesho havipo, inakuwa haina maana hata juhudi zote za kutangaza vivutio hivi. Leo hii tunasema wote kwa pamoja, utalii unatuingizia fedha, tunavutia watalii waje waone. Hivyo wakija kuona vitu ambavyo Mheshimiwa Spika, serikali ijikite katika kulinda rasilimali zetu, isiache watu wachache ambao hawana nia njema wakaharibu vivutio vyetu kwa sababu tu ya lengo. Wengine wanakuja na sababu ndogo tu kwamba serikali inajali wanyama kuliko wananchi. Si kweli, wote wanaishi nchi hii, lazima tuwe na vipaumbele, tulinde vivutio na huku tunalinda na binadamu, ndio maana wanapewa huduma. Hatuwezi kuruhusu hali hii kwa sababu eti kuna watu fulani wataona wanaonewa. Lakini pori la Loliondo lilianzishwa mwaka 1951. Taka leo kama ingekuwa hatujatunza vizuri, maana yake leo hii tungekuwa hatuna vivutio hivyo. Hatuwezi kuacha watu wachache wakatuharibia. Tena bahati mbaya wanatumika na nchi zingine kuharibu kwa sababu ya ushindani wa utalii. Kwa hiyo niombe sana serikali iwe makini kuhakikisha inalinda ili tuendelee kuwa na hali hii. Sasa vinginevyo tusipoangalia hili jambo tutaanza kuingia kwenye huruma ambazo zingine hazina sababu, wengine wana ajenda zao na kwa hakika leo hii pori lile lilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 4000. Serikali imepunguza 2500, imewaachia kule wananchi waweze kufanya shughuli. 1500 ambao ni chanzo cha ekolojia ya kulinda kule Serengeti ambayo tunasifiwa leo ni mbuga ambayo inasifika duniani. Watu wengi wanataka kuja kuona pale Serengeti. Leo hii tukiua ile ekolojia ile ya kutunza wale wanyama, nyumbu wanapita kila mwaka kwenda pale wanazaliana, nyumbu zaidi ya 600,000 wa ndama wanapatikana pale kupitia ekolojia hii ya njia hiyo. Leo hii tukiacha pale vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana kwenda kutunza kule Serengeti vinapitia pale Loliondo. Leo hii tukianza kuja na sababu ndogo ndogo tu, mbizi zingine hazina mashiko. Mheshimiwa Spika, nchi ni kubwa. Kama kunaonekana watu eneo lile hawana sehemu nzuri ya ukame na nini, wapatie eneo lingine la kwenda kuishi. Tanzania bado ni kubwa. Ardhi hii iko chini ya Mheshimiwa Rais, aruhusu waende popote, waweze kuacha eneo lile liweze kulindwa na liweze kuhifadhiwa na moja. Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii bado sisi tunaendelea kuona kama ndi mboni ya jicho letu. Serikali isisite, ichukue hatua, isimamie, na wale waliopewa kazi ya kuhifadhi wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria. Eneo hili naomba sana, kama kuna watu ambao wanafanya tofauti na haki za binadamu wachukuliwe kama wao, sio kwamba ionekane serikali nzima haijatenda haki kwa wananchi wale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka nieleze eneo hili ili tukuze uchumi wetu, lakini zaidi naomba nirudie tena kushukuru sana na kuipongeza serikali.